Hatimaye shule sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya imeanzisha masomo ya kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, HKL, HGL, HGK ambayo yataanza rasmi Juni 9, 2023. Shule hii inayofanya vizuri kitaaluma ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ni ya bweni kwa wanafunzi wa kike na kiume. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary na Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 2. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na krediti 3 ili kujiunga na masomo shuleni hapo. Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0763 73 53 60 ama 0767 11 88 22 na 0762 77 28 36 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Wote mnakaribishwa.
Mwaka jana Mungu alipanga mipango mizuri, na yale tuliyokuwa tumeyawaza kama binadamu, yale tuliyokuwa tumeyapanga sisi mwanzo mwisho, kuanzia Januari hadi munafanya mitihani, Mungu aliweka mwongozo kwenye system yake. Yalikaa mambo yote kwenye framework, hakuna kilichopinda. Niseme kwamba mahafali yetu ya mwaka jana ilikuwa ya tarehe 14. Haya matukio makubwa yote yalikaa kwenye system. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hili, kwa sababu hakuna kilichokwenda kinyume. Tulikuwa tumewaza kama binadamu kwamba mahafali yetu tutafanya mwezi wa 10 tarehe 14, na kweli mahafali ile ikafanyika. Amen. Nikiwa nakosea mtanikumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa maana hiyo, katika hizo tarehe ziliendelea kuongozana. Tarehe 14 Novemba mitihani ya taifa ilianza kufanyika. Bado niliendelea kukumbuka agano la Bwana kwamba nitakubariki, nitakubariki, nitakukumbuka. Nikasema Mungu, jina lako libarikiwe. Mimi naendelea kunyenyekea. Nisaidie Bwana. Kwa nini tarehe 14? Kwa nini tarehe 14? Nilikuwa namuuliza Mungu. Mungu akasema ndivyo nilivyoona iwe hivyo. Nikasema ubarikiwe Mungu uonaye. Tarehe 14 siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo hayo ya mwaka jana. Mungu akaniambia tarehe 14 tena mtakuwa na ibada ya shukurani. Nikasema asante Bwana wa majeshi, jina lako libarikiwe. Nimesema kwamba Mungu akiweka agano na wewe, Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha hata kuacha. Asanteni sana. Kwa hiyo matukio yetu makubwa yamekwenda kwa mwendo huo. Niseme walimu, kazi yenu ni njema sana sana. Walimu walifanya kazi yao nzuri. Wanafunzi, kazi yenu ni njema. Watu wote, kazi yenu ni njema mahali hapa. Wafanya kazi wangu wote, kazi yenu ni njema, ni njema, ni njema. Bwana amefanya. Wakati huo niliendelea kumwamini Mungu na bado naendelea kumwamini Bwana. Na kushauri, endelea kumwamini Bwana, atafanya kwa wakati wake. Kidato cha nne 2022. Wengi mmechelewa, tumezungumza mengi. Ninawakaribisha sana vijana wangu, wasichana kwa wavulana. Karibuni Arise Sekondari. Mungu awabariki. Mliochelewa, naomba tusalimiane kwa kupungiana mikono huko nyuma. Asanteni sana. Hili ndio kusudi lililotuweka siku ya leo mahali hapa. Mlifanya kazi yenu nzuri nzuri. Nimezungumza utii, nidhamu, kushika maagizo, sheria. Wote mlikwenda kwa mstari mmoja, mliteseka, lakini mnafurahia matokeo. Yuko Bwana Mwakatika amekuja, Edgar hajafika bado. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote, jina la Bwana libarikiwe. Mmetupatia matokeo mazuri, ndio maana tunamshukuru Mungu siku ya leo, na matokeo yenu yameitangaza shule ya Arise kwa ajili yenu, kwa sababu mlishika, mlitulia, mlivumilia, mlisoma. Wanafunzi wangu mlioko hapa, taaluma ni ufunguo wa maisha. Elimu, usimwache elimu aende zake, Biblia inasema. Lakini nyakati tulizo nazo Sasa usiposoma haisee, hakuna atakaye kujua. Naomba mkazane wanafunzi, mkazane kidato cha kwanza hadi cha nne. Wenzenu wameshikilia division zao, division 1, division 2 yake. Wameshikilia hizo division. Naomba na nyinyi wanangu wazuri mshikilie. Mshikilie, hakuna kurudi nyuma, mwendo ni kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumshukuru Mungu nikatamani niwe na sadaka kidogo kwa ajili ya kuwagusa watendakazi wangu. Wamefanya kazi nzuri,